President Samia Suluhu must step down immediately. She lacks legitimacy, has lost the moral mandate to govern, and now presides over mass atrocities. She must resign and must be immediately prosecuted to the full extent of the law for her crimes against humanity.
Kwanza tunasema kwamba lazima Rais Suluhu Hassan ajiuzulu mara moja, kwa sababu uchaguzi wa kumpatia idhini ya kuongoza kama rais wa Tanzania hakuipata. Watanzania hawakumpigia kura, kwa hivyo hawezi kuendelea kutawala kama mtu ambaye alipigiwa kura na Watanzania. Na jambo la pili ni kwamba anapojiuzulu Suluhu Hassan, tunaitisha kama Waafrika na sisi jumuiya ni yetu, tunasema kwamba Tanzania ipewe serikali ya mpito ya mwaka mmoja ili waweze kufanya marekebisho ya kisiasa, ya kikatiba, ya kisheria, ndio Watanzania waweze kurudi katika uchaguzi ambao utakuwa ni wa haki na wa ukweli, kwa sababu Tanzania hawakufanya uchaguzi wa kuunda serikali ambayo itawatawala. Kwa hivyo lazima wapewe wao wenyewe wajiundie serikali ya mpito itakayojumlisha sekta zote za Watanzania kwa mpito wa mwaka mmoja, ili waweze kurudi katika uchaguzi ambao utawapa serikali iliyo na idhini ya wananchi wenyewe. Tumeitisha mashirika yafuatayo yaweze kuchukuliwa hatua za dharura. Kwanza ni shirika lao la utangazaji TRA. Tunasema kwamba shirika hili Tanzania Authority ambayo ni ya Communication Regulatory Authority lazima ifungue kabisa mitandao yote na waweze kusakwa na kushtakiwa kwa sababu ya visa ambavyo wamevitekeleza vya kuwezesha mauaji ya halaiki ambayo tumeyaona katika nchi ya Tanzania. Pia tumeitisha shirika la SADC ambalo liko katika chini ya wenyekiti wa rais mpya wa Malawi waweze kushikamana mara moja, watengeneze vikao vya troika na vikao vya organ yao ya kisiasa na uchaguzi, ndio waweze kutatua shida zote zilizomo Tanzania kwa wakati huu na.